Kwanza mimi sio mgeni rasmi, mimi nilikuja muumini tu hapa. Kwa hiyo msichanganye mambo hapa. Mimi nimekuja kusali tu. Kwa hiyo baba, mimi namfahamu Dr. Magufuli. Mimi nimefanya kazi serikalini muda mrefu sana na nimetumikia serikali zaidi ya miaka 40. Nasema ujipo wa Magufuli kuwa rais wa nchi hii ni siri ya Mungu. Yaani ni siri ya Mungu, na mpaka kesho nafikiri mwenyewe nikikaa nasema ya kwangu ni siri ya Mungu. Mimi nimekuwa mbunge miaka 40. Tabu niliyokuwa napata kama mbunge ilikuwa huwezi kuelewa. Nalala vijijini, polini, huko nalala, kuhimiza tu watu, jamani tujitahidi tufanye nini? Tunajenga vile vidarasa kwa kujitolea na sisi tukope halafu tujenge. Halafu kiangalia vidarasa vile ukilinganisha na leo kama viota vya kuku. Ndivyo ilivyo. Sasa zimekuwa wapi hizi hela, zilikuwa wapi miaka yote? Leo bunge mimi nakwambia wakishindwa washindwe wenyewe. Shule zinajengwa, maji yanapatikana, barabara zinapatikana, dispensary zinapatikana na mengineyo yanapatikana, standard gauge ama meli yote yaliyoko hapa na hizo SGR hizo zipo. Sera zilikuwa wapi? Kwa miaka yetu yote zilikuwa wapi? Kwa hiyo Magufuli kaja akatuambia nyinyi sio masikini. Leo Mtanzania ukimwambia Tanzania masikini atakukatalia tu. Na bila yeye tungejuaje? Hiyo mradi wa umeme wa Mwalimu Nyerere ulikuwa unaitwa Stiegler's Gorge. Naingia bunge mimi mwaka 95 nasikia 75 nasikia Stiegler's Gorge. Halafu kwa sielewi mpaka kitu gani hichi Stiegler's Gorge na kilikuwa nini? Nilifikiri halafu kikapotea. Tukujua kitu gani. Kumbe yeye matatizo aliyokuwa ya Mtwara kutokuwa na uwezo wa kuenda barabara kule kwa sababu ya ule mto unahama kila wakati. Mpango wake ilikuwa Stiegler's Gorge hiyo itengeneze daraja ya kuendea ile mikoa. Ikapotea, tukasahau. Anakuja Magufuli amejenga. Jamani, acheni tu kusimulia, amejenga. Kwa hiyo kule mbinguni baba wa taifa yuko, mjukuu wake hapa huyu anatekeleza yale aliyokuwa amefikiria. Mwaka 75 nilipoingia mimi nilikuwa kuhamia Dodoma. Kumesema sema huku kaachwa. Na bahati nzuri mimi nimesave katika serikali, nimekuwa waziri. Kulikuweko na mawaziri kabisa, kulikuwa na kampeni serious ili kwamba hii habari ya Dodoma upuzi mtupu kabisa. Na ilikuwa inaandaliwa sheria kwamba upuzi mtupu wa kuhamia Dodoma. Leo hii waliokwenda Dodoma, kwani kuna mtu anayetaka kutoka? Na ukienda Dodoma nyinyi hamjui. Hiyo State House yenyewe mimi nilikuwa naenda kule. Sikumbuki sasa mimi nilikuwa nakwenda kwa mwalimu ni wapi? Pale State House Chamwino. Sijui mwalimu kile State House chake kidogo kiko wapi, sikijui. Pale ni mambo makubwa hayo mmojawahi kuona mimi. Inavyokwisha hakuna State House nyingine katika Eastern Central Africa hapa. Ilivyo ya ajabu pale. Haya. Hiyo ndege mnayojenga sasa. Kwanza nilipokuwa mbunge tulikuwa tunasema lazima Tanzania ina background za nchi nyingi 8. Tufungue uchumi. Tumesema miaka yote 40 ilikuweko mle, hakuna kilichotokea. Kimekuja kufunguka wakati wa Magufuli, tunatambua kwamba uchumi wetu uko katika nchi hizi zingine. Kuja kwa Magufuli kwa muda mfupi ni siri ya Mungu jamani. Kwa muda mfupi aliyofanya ni ya miaka 60. Ametufungua macho, ametuweka Watanzania sasa tunajua hiki ni haki yetu na hiki sio haki yetu, hiki chetu na hiki sio chetu. Tunajua sasa kiongozi yeyote atakayesimama hapa akasema sivyo sivyo, hamna, atashindwa tu. Kwanza hekima nyingine ambayo tusema siri ya Mungu, nyinyi Wasukuma nyinyi hamko vizuri saa nyingine. Wanawake hawana heshima sana kwa Wasukuma. Mara ya kwanza amemchagua Mama Samia kuwa makamu wake wa rais, mimi nilikuwa mjumbe wa kamati kuu, yalitoka machozi. Hofu ikawa sasa kipindi cha pili, kweli huyu Msukuma kweli atamweka tena huyu mama? Alipomweka yani hapa, yani nilisikia kulia kwa nguvu kwamba kumbe kweli kuna sababu. Kumbe ilikuwa sababu ya Mungu.
Hivi angembadilisha kama msaidizi wake mwingine
Pakua app ya InDrive na ukubaliane bei pamoja na dereva. InDrive, people driven.
अरे बापजी।
ambaye angekaa naye hata mwaka mmoja usingefika, angefanya haya? Kwa sababu asingekuwa anajua. Kama kawaida ndani ya serikali akiwekwa mtu anaanza na ya kwake mapya tu, mengine yale yote anasahau. Ndio maana mama huyu rais wa sasa anasema kazi iendelee. Mimi nilikuwa siyaelewa mwanzoni pale kazi iendelee. Kumbe yeye alikuwa anajua haya aliyofanya Mheshimiwa Magufuli yote ni ya msingi na yote ni miundo mbinu. Mimi nakwambieni ndugu zangu, tutumie akili sana. Hata angekuwa marehemu Magufuli baada ya kumaliza hii miundo mbinu ya msingi duniani kote, huwezi kumuita mwekezaji aje atembee kwenye matope. Huwezi kumuita mwekezaji akaanza mtandao, hakuna simu, hakuna nini, aje hapa mwekezaji. Nani anakuja? Hakuna mwekezaji utakataka atembee kwa gari kama tunavyotembeaga sisi kwenye magari siku nzima. Anataka aende dakika moja ato Mwanza afike, saa moja afike, ndege alinunua. Yeye mwenyewe angekuwa hai, haya anayofanya Samia sasa kuita wawekezaji angefanya. Angefanya sasa mbinu zote awatengenezee na SG ya kazi gani? Awatengenezee mameli ya kazi gani? Mkae nayo nyinyi wenyewe. Angefanya. Kwa hiyo muangalie walivyokuwa nasema hii ni siri ya Mungu. Akamweka Mama Samia na waziri mkuu. Wanasema kazi iendelee. Sasa inaendelea kwa mtindo huo. Sasa tukimshukuru Mungu kwa kutufunua, tukimshukuru Mungu kwa kutupa Magufuli, kutufungua miaka 5.5 tu, yote aliyoyafanya ni makuu. Sasa hata hii sensa nayosimamia mimi alianzisha yeye. Kwa sababu sensa kila ninapomaliza sensa moja naanza ya pili. Kwa hiyo alipoingia madarakani ndio ilikuwa sensa hii tunaendelea nayo sisi. Lakini alianzisha yeye. Na matokeo ya sensa sasa yalikuwa yatangazo ya pili mwezi uliopita, lakini tutatangaza baadaye. Hawa Tanzania mnayepaswa kufanya kazi, mnayepaswa kufanya.